Uwe muujiza wangu leo. Nipokee baraka zangu. Nipokee muujiza wangu kwa jina la Yesu.
Pokea muujiza wangu kwa jina la Yesu.
Nikutane na Mungu wangu leo.
Kutana na Mungu wangu.
Niikumbuke hii nyumba
Kumbuke hii nyumba
kama alama ya baraka zangu,
kama alama ya baraka zangu,
kama alama ya baraka zangu.
kama alama ya baraka zangu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Feel uko nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Jisikie kama uko nyumbani ndani ya uwepo wa Mungu. Ndio maana kuna mito hapo, ukiona umechoka kukaa kwenye kiti unakaa chini. Amen.
Amen.
Maana ya house worship, maana yake tunayachukua mazingira yote ya nyumbani tunayafanya kama ibada. Na leo tutaingia deep sana kuzungumzia maisha na ibada. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunayachukua mazingira au lifestyle ya home. Mwambie jirani yako, lifestyle ya home
Lifestyle ya home
as ibada.
as ibada.
Tunaichukua aina ya maisha ya nyumbani kama ibada. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Aina ya nyumbani ya maisha ya nyumbani kama nini? Yaani ile style ya nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nyumbani waga unavaa dela, leo utakiwa uje na dela. Bwana asifiwe sana. Kama nyumbani wao unavaa bukta. Yaani what I want you to realize, kila moment nyumbani, kama Biblia imeandikwa ibada njema inaanzia nyumbani, means even lifestyle ya nyumbani inatakiwa iwe ibada. Sema amen. Aina yoyote ya maisha ya nyumbani yanatakiwa kufanyika ibada. Ndio theme kuu ya house worship, kwamba tunatakiwa tumtafute Mungu aliye nyumbani, sio Mungu aliye kanisani. Mungu yupo always. Tukienda kanisani tunasema ibada ya leo ilikuwa moto, lakini ukirudi nyumbani uwepo wa kanisani wote unafanya nini? Unapotea. So tunataka tuutafute uwepo wa Mungu nyumbani. Haleluya. Na leo uwepo wa Mungu nyumbani utaonekana kwa jina la Yesu. Nasema uwepo wa Mungu nyumbani utaonekana. Nasema uwepo wa Mungu nyumbani utaonekana. Uwepo wa Mungu nyumbani utaonekana. Wengi wanatamani kuwa kama wewe na hawajui. Leo tutajifunza vitu kadha wa kadha ambavyo naamini vitakuinua, vitakupeleka tofauti. Tutakuwa na muda wa maswali na majibu, podcast. Bwana Yesu asifiwe sana. Hifadhi atakuwa na maneno kadhaa pia ambayo naamini atamuinua mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. And baada ya hapo kuna kitu kitabadilisha maisha kwako kwa jina la Yesu. Let me tell you something. Kuna vitu unatakiwa uvisikie tu, baada ya hapo maisha yako yasibaki yalivyo. Aliyefanikiwa kuna vitu huwa anavisikia ambavyo wewe husikiagi na vinabadilisha maisha kwake. Amen. Sema kwa jina la Yesu, usiku wa leo nisikie vitu vitakavyobadilisha maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tutakuwa na ratiba tofauti tofauti hapa, na hizo ratiba zitafanya ufurahie usiku wa leo. Bwana asifiwe sana. Kwanza tutakuwa na maombi mazito ya kuiombea nyumba hii. Amen. Haleluya. Na baada ya hapo that is, usisikie wivu. Na wewe taka ibada hii ifanyike nyumbani kwako.
Tutakuwa na sisi tutakuwa na maombi mazito ya kuombea wapi? Nyumbani kwako. Ninamtukuza Mungu sana kwa sababu Mungu ni mwema na mwaminifu kwetu. Ukiona Mungu anatupa nafasi ya ibada, wengi wamepata dharura, wameshindwa kufika, lakini wewe ambaye umefika ni neema. Sema amen. Ni baraka pia. Sema amen. Aha, ni kibali. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Niko na watu hapa. Sema amen. Una wasiwasi, hofu na mashaka, unahisi moyoni labda Mungu amekuacha. Una wasiwasi, hofu na mashaka, unahisi moyoni labda Mungu amekuacha, maana unaona hasogei wala uende, uko pale pale, uko pale pale kila siku.
Ni taa na mwangaza katika njia zetu. Anasema atamtuma malaika aende mbele yako, ainyooshe njia yako. Atamtuma malaika aende mbele yako, anakwenda kunyosha mapito yako. Natabiri atumwe malaika kwenye njia yako. Natabiri maisha yako yanyooshwe kwa jina la Yesu. Ina mabonde
Mengi
ina vikwazo,
vingi
atainyosha
njia yako.
Mose, hata kama njia yako ina mabonde, mapito nayo mengi, ila wewe usiogope, hata kama njia yako ina mabonde, mapito nayo mengi, wewe usiogope. Neno usiogope katika Biblia lipo mara 365. Linasema tu usiogope, usiogope, usiogope. Inarudia tena kusema usiogope, usiogope, usiogope. Mungu anajua. Usiogope, usiogope, usiogope. Mapito nayo ni mengi, ila wewe usiogope. Ndio yanaumiza, ila usiogope, usiogope. Mapito nayo mengi, ila wewe usiogope.
Usiogope,
Hata kama unapitia kwenye magumu, hata kama yanatisha, mapito mengi, nayo
usiogope, mapito nayo mengi, ila usiogope,
usiogope.
usiogope,
Bwana yuko nawe, mapito nayo mengi.
usiogope, pito nayo mengi, ila usiogope.
Barananasi klirofranosi zedopandi hazo. I will never be afraid. Usiogope hata kama unapitia kwenye vitu ambavyo vinatisha kwa kuvisikiliza tu, lakini usiogope. Mungu aliyeanzisha safari yako ndiye atakayemaliza. Piga Yesu makofi. Wow. It was Holy Spirit. Roho Mtakatifu alikuwa anaongea na maisha yako kwa jina la Yesu. Nasema usiogope kwenye maisha kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako usiogope, hata kama unapitia magumu, usiogope. Leo Mungu anaenda kukutana na wewe. Let us read, tusome kitabu cha Mithali 4 kuanzia mstari wa 10. The book of Proverbs chapter 4 from verse 10. Read it by the Spirit of God, and God will be good for you. Tonight it will be a night to remember. Tonight.
Night it will be a night to remember. Tonight it will be a night to remember. Usiku wa leo utakuwa ni usiku wa kukumbuka kwenye maisha kwako. Mungu atakuwa mwema na mwaminifu kwenye maisha kwako. Iya iko macho. Hey. Ndio mpaka kieleweke. Sema amen. Let us read. Imeandikwa bado okay. Mwanangu, sikiliza na kuzipokea kauli zangu na miaka ya maisha yako itakuwa mingi. Nataka uchukue hicho kitu. Mwanangu, sikiliza na kuzipokea kauli zangu na miaka ya maisha yako itakuwa mingi. Mstari wa 11 imeandikwa, nimekufundisha katika njia ya hekima, nimekuongoza katika mapito ya unyofu. 12. Uendapo hatua zako hazitadhikika, wala ukipiga mbio hutajikwaa. Wow. Mkamate sana elimu, usimwache ende zake, mshike, maana yeye ni uzima wako. Bwana asifiwe sana. Ishie hapo. Biblia inatuambia hapa kuzipokea kauli za Mungu na miaka ya maisha itakuwa mingi. Kwa nini maisha? Bwana Yesu asifiwe sana. Moja ya vitu ambavyo unapaswa sana kujifunza ni vitu vilivyo na umuhimu katika maisha. Bwana asifiwe sana. Maisha ako nayo kila mtu. Maisha ni nini? Maisha ni uhai, shortly. Lakini ndani ya uhai kuna vitu vingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposikia maisha, kila mtu ameitafsiri hii kitu kwa namna yake anavyoelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini maisha ni kitu kikubwa sana. Bwana asifiwe sana. Ni kitu kikubwa sana ambacho kila mtu yuko nacho. Kila mtu anapaswa kukielewa in and out, ndani na nje. Maisha ni uhai. Uhai ni maisha, na uhai ni roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kabla sijaenda mbali zaidi, Biblia inatuambia katika kuzipokea kauli za Mungu kuna miaka inaongezwa katika maisha. Maanake maisha yako na muda pia, na viko visababishi vinavyosababisha maisha kuendelea kuwepo, viko visababishi vinavyosababisha maisha yasiwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndani ya maisha kuna maumivu, ndani ya maisha kuna furaha, ndani ya maisha kuna huzuni, ndani ya maisha kuna umaskini, kuna utajiri, kuna hali ya chini, hali ya juu. Yote ni nini? Maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya maisha kuna aina tofauti tofauti masika, yes, aina tofauti tofauti za muonekano wa maisha. Kila mtu ako na maisha, lakini maisha ni kipi? Maisha ni uhai. Lakini ndani ya uhai ndipo kumebebwa nini? Maumivu, kuna furaha. Sasa leo tutataka kujua kwa nini kuna maisha na maumivu, kwa nini kuna maisha na furaha, kwa
Maisha haya yako kwa mfumo huu na maisha haya yako kwa mfumo huu.
Bwana Yesu asifiwe sana. In the spirit, kwenye ulimwengu wa roho,
Yes.
Kwenye ulimwengu wa roho, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye ulimwengu wa roho,
Kwenye ulimwengu wa roho. Yes. Yes.
Yes. Kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho, maisha yanakuwa kwa mtu kulingana na ulimwengu wa roho ulivyo. Ruhusu hali ya maisha kuwepo kwa mtu. Nimesema shortly, maisha ni nini? Uhai. So kila mtu ana uhai na manake kila mtu aliye na uhai ana nini? Hebu tuseme wote hapo, kila aliye na uhai ana nini? Lakini kwenye yale maisha kuna vitu tofauti tofauti. Kuna mtu ana maisha mazuri, alafu kuna mtu ana maisha mabaya. Kuna mtu ana maisha ya maumivu, kuna mtu ana maisha ya furaha. Kuna mtu ana maisha ya amani, lakini kuna mtu ana maisha yasiyo na amani, ya huzuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo nataka ujifunze kwa nini maisha ni uhai na kila mtu anayo, lakini kwa nini haya maisha imebeba vitu tofauti tofauti. Can we go deeper? Tunaweza kuingia wote ndani huko na kwenda. Tuende. Sema amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya maisha kuna siri kubwa ambayo Mungu aliweka. Hebu tuangalie chanzo cha maisha kilianzia wapi. Nimekwambia maisha ni nini? Uhai. Uhai unabebwa na nini? Uhai unabebwa na roho. Uhai unabebwa na nini? Na roho. Roho inapoondoka ndipo uhai unakosekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho inapoondoka ndipo nini? Uhai unakosekana. When we talking about life, we talking about spirit. Unaweza kumpigia Yesu makofi hapo ulipo. Sema amen. Nimekwambia kitu, kuna kitu unatakiwa usikie wakati huu maisha yako yabadilike. Sema amen. Kuwa na makini tu na mimi. Kama maisha ni roho, roho ilianzia wapi? Tukisoma kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 7, nafikiri imeandikwa hapo, ndipo tunaanza kuona uhai unaanza kuwepo ndani ya mtu. Bwana asifiwe sana. Genesis 2 verse 7 imeandikwa,
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
alimfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
akampulizia puani pumzi ya uhai.
Nataka nikupe revelation hapo. Kila mtu anaishi ardhini, kila mtu ana asili ardhi. Ndio maana kuna mtu anaishi ardhini amefanikiwa, kuna mtu anaishi ardhini hajafanikiwa, lakini ardhi hiyo, kuna mtu analima ardhi hiyo hiyo anafanikiwa, kuna mtu analima ardhi hiyo hiyo afanikiwi. Mwambie jirani yako maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. So hapa tunaona kimego deeper. Mkiwa mko na maturity mind mtaenda ndani zaidi. Sema amen. Hallelujah. Kwenye ulimwengu wa roho tunaona kwamba Mungu anafanya nini? Anamtengeneza mtu kwa mavumbi ya ardhi, mahali ambapo pana asili ya nini? Maisha. Hujaelewa? Bado hujaelewa. Katika ardhi kuna asili ya maisha. Ndio maana ukiweka mbegu panatokea nini? Uhai. Karatis. Mahali popote penye ardhi pakiwekwa mbegu, pakiweka mbegu, iwekee bracket afu iwekee semicolon, neno mbegu. Sema amen. Can you go deeper? Sema mbegu. Ardhi itakapoikiwa mbegu inatengeneza uhai. Sasa kabla sijafika huko, kwenye ulimwengu wa roho mtu alitengenezwa kwa mavumbi ya ardhi, alafu huyu mtu akapuliziwa pumzi puani, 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 mtu akawa nafsi hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye ulimwengu wa roho pumzi ilipoingia ndani ya mtu, mtu akawa nafsi hai.
We're talking about spirit. God is a spirit. Kwa alipompulizia mtu pumzi, manake alirelease spirit ili huyu mtu awe nafsi hai. Hapo tukaanza kupata kitu kinaitwa maisha. Sema amen. Maisha yakaanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaona kitu cha kwanza Mungu anamwambia mwanadamu, nenda uilime bustani. Maana yake asili ya maisha inatoka wapi? Kwenye ardhi. Pigie Yesu makofi. Asili ya maisha inatoka wapi? Ardhini. Hapo ndipo kuna maisha, hapo ndipo kuna kaindi zote za maisha. Ndio maana ardhi ni ile ile, kuna sehemu ni ya kijani, ardhi ile ile kuna sehemu si ya kijani. Utanielewa nini namaanisha. In the spirit, kwenye ulimwengu wa roho, nisikilizeni vizuri. Kwenye ulimwengu wa roho maisha ni package inayokuja kwenye maisha ya mtu. So yeye aipokee au asipokee. Biblia imeandikwa, kamateni kwenye kitabu cha Mithali, elimu usimwache aende zake. Mwambie jirani yako mbegu. Kwenye maisha huwa kunapandwa mbegu ili kutengeneza uhai. Sema amen. Itaenda sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maarifa ni mbegu inayoingia kwenye maisha, kwenye platform ambayo inatengeneza maisha. Sema amen. Naelewa hapo. Mbegu ni maarifa ambayo mtu anayapokea. Yeyote clarovante servigros, yeyote ambaye yuko katika ardhi ana asili ya kupokea mbegu ili atengeneze maisha. Hujanielewa. Nimesema maisha ni nini? Yeyote ambaye anaishi katika nchi chini ya jua, manake nchini, ana asili ya kupokea mbegu ili atengeneze uhai. Ninazungumzia uhai wa biashara, ninazungumzia uhai wa ndoa, ninazungumzia uhai wa si naongea na watu hapa. Sema amen. In the spirit, chochote kinachotakiwa kuwa hai kinatakiwa kiwe kina mbegu ndani yake. Sema amen. Hakuna chochote ambacho kinaweza kuwa hai kama hakina mbegu. Mmea ili uwe hai lazima uwe na mbegu. Asili ya uhai ni mbegu. Sema amen. Narudia tena kusema, yeyote ambaye anaishi katika ardhi au anaishi juu ya ardhi, ili atengeneze uhai anatakiwa apokee mbegu. Mbegu ni maarifa. Sema amen. Lazima upokee maarifa yanayohusiana na nini? Biashara, ili ufanikiwe. Lazima upokee maarifa yanayohusiana na ndoa ili upokee ndoa. Lazima upokee maarifa yanayohusiana na afya ili upokee afya. How claromantes, nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Kwenye ulimwengu wa roho kuna watu wanapiga magoti, wanaomba wakitaka vitu ambavyo hawana mbegu navyo, huwezi kupata. I'm keeping telling you every day that God will never give you what you don't know. Chochote kile usichokijua Mungu hawezi kukupa. Maarifa ndiyo yanatengeneza platform ya majibu ya maombi. Manake Petro alimuuliza Yesu, tusalipo tusalije? Means walikuwa na sali before. Hayakuwa na matokeo ya maombi. Sasa tunaposali tusalije sasa? Manake alikuwa anataka apewe mbegu itakayosababisha uhai wa maombi. Sio kama naongea na mtu hapa. Kwenye ulimwengu wa roho ninapozungumzia mbegu, nazungumzia chochote kile kinachokuja kutengeneza uhai wa kile unachokihitaji kwenye maisha yako. Je, unahitaji mtoto? Unahitaji mbegu. Je, unahitaji uishi maisha ya mfumo gani? Unahitaji mbegu. Wowote, yeyote yule mwenye nacho, ukimuuliza ulikipataje, Atakupa mchakato ambao ule mchakato unafanana na mbegu kuota. Halo. Ule mchakato wa yeye kuwa nacho unafanana na mbegu kuota. You understand? Atakwambia kuna wakati niliingia nikafikiwa, sikuonekana, nilikuwa mavumbini. Yesu, Mungu anaposema anawatoa watu mavumbini na kuwaketisha na anaposema anawatoa watu mavumbini kuwaketisha na wakuu, manake hiyo ni kanuni ya mbegu kutoka mavumbini kupanda juu. Si naongea kitu ambacho kinaingia kwenye ufahamu wako. Mchakato wa mtu kufanikiwa ni the same same na mchakato wa mbegu kuingia katika ardhi kuoza. Lazima ioze ndipo iote itengeneze uhai. Lazima ife kwanza ioze. Mwambie jirani yako mbegu. Bwana Yesu asifiwe sana. So in the realms of the spirit, katika ulimwengu wa roho, maisha yoyote yanahitaji nini? Yanahitaji mbegu. Haleluya. Maisha yoyote yanahitaji nini? Yanahitaji mbegu. Hebu soma mstari wa 13 Mithali. Mithali mstari wa 13 sura ya 4.
Mithali sura ya 4 mstari wa 13 imeandikwa, mkamate sana elimu, usimwache aende.
Mkamate sana. Yaani ukiona huyu ili andiko limekuwa likitumika la watoto wa shuleni. Let me tell you something. Elimu inayozungumziwa hapa sio elimu ya darasani tu. Elimu ya maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna asilimia kubwa sana ya maisha na elimu. Hello. Hebu kuna kauli moja, mtu mmoja anaitwa Chawa. Anaitwa Chawa, anaitwa Mwijaku. Sema amen. Anasema akikutana na watu anamwambia, tulikwambia soma. Unaona sasa? Anawaambia watu, tulikwambia nini? Soma. Bwana asifiwe sana. Manake kumbe kuna asilimia za maisha na elimu. Sasa mimi leo sijaja kuambia elimu tu ya kawaida, ila kuna elimu ya maisha. Sema amen. Mkamateni sana elimu, msimwache aende zake, maana huyo ndio. Hebu nani na Biblia Kiingereza some hapo?
Anasema, take fast hold of instruction, let her not go, keep her, for she is life.
Yes. What? Life. Wow. Thank you, Holy Spirit. Nilijua tu kwenye uzima lazima hiyo imeandikwa life. Nipigie Yesu makofi. Kwa kwenye ulimwengu wa roho, mkamate sana elimu, usimwache aende zake, maana yake huyo ni maana huyo ni ndio maisha. Sema amen. Kwa tunapozungumzia maisha, tunazungumzia elimu, yaani hautakimbia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani, mwambie hauna hela kwa sababu huna elimu. Ni neno gumu. Bwana asifiwe sana. Jirani yako anasemaje? Ana hela. Bwana asifiwe sana. Kwenye maisha panahitaji elimu. Panahitaji elimu ili pawe na nini? Na maisha. Na tunapozungumzia maisha, tunazungumzia mafanikio. Maisha haijakamilika kama Mtu hana uhuru kwenye uhai. Unajua kuna mtu hana hela mpaka anafikiria kujiua, maanake ajiondoe maisha. Kuna mtu hana furaha mpaka anajifikiria kujimaliza. Sisi watumishi tunakutana na watu wengi sana ambao wamekata tamaa. Bwana asifiwe. Wamefanya nini? Wamekata tamaa, wanataka, hawaoni faida ya maisha. Hawaoni faida ya maisha tena, hawaoni kuendelea mbele. Lakini atakapofika kwangu nitamfanya tena kuendelea mbele, kuona kwamba anaweza kuendelea kuishi. Unafikiri ni kwa sababu gani? Nani anaweza kunijibu hapo? Unafikiri ni kwa sababu gani? Roho Mtakatifu A. Mungu ananitumia B. Au elimu niliyo nayo. Ikiwa ni Mungu, Bwana asifiwe sana. Ikiwa ni nani? Ni Mungu. Mungu hayupo kwangu, hata kwake yupo. Manake palipo na uhai pana Mungu. Palipo na nini? Uhai pana nani? Pana Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho ninazungumzia kuhusiana na maisha yanahitaji mbegu. Mbegu mahali popote ambapo hapana maisha. Yaani ninapozungumzia maisha nazungumzia maisha kwenye uhai, kwenye fedha, uhai kwenye uchumi, uhai kwenye familia, uhai kwenye ndoa, uhai kwenye kazi. Sema amen. Uhai kwenye kila eneo. Kunategemea mbegu. Wewe sehemu ambayo huna uhai, maanake haujapanda mbegu. Umeelewa? Ukiona mahusiano yako yanavunjika kila muda, hauna akili. Nikisema hivyo sio neno baya, maanake maarifa hayapo, hakuna mbegu ya elimu ya how to handle your relation. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye ulimwengu ukiona kila ukiingia kwenye mahusiano unaachwa. Na let me tell you, nikushangaze kitu kimoja. Mahusiano yaliyopita uliachwa kwa aina ile ile ya mahusiano ya sasa ulivyoachwa. Yaani mimi wananiachaga kwa staili moja, sielewi. Wewe kuna shida mahali. Sema amen. Kuna mahali pana shida. Bwana asifiwe sana. Ukiona namna ambavyo aliniacha nyuma ndivyo namna nilivyoachwa na huyu. Yaani mimi nitakuwa nimerogwa. Let me tell you that. Kuna mtu fulani nilikuwa naongea naye juzi kwa sifa, nikamwambia kwamba hivi unajua hadi pepo anamuingia mtu kulingana na kiwango cha elimu alichonacho. Ushe kumuona tajiri ana hela anaanguka pepo kanisani. Ishatokea. Kumbe pepo anakuja mahali ambapo la rushi. Na ukimwona mtu amefanikiwa pia ana elimu kukuzidi, sio bahati. Let me tell you something. Mafanikio sio bahati, sio neema. Watu watanichukia kwenye hili. Aliyefanikiwa hajaneemeshwa, hata wewe mwenyewe unayo neema. Na there is how to increase your grace by knowledge. Bwana asifiwe sana. Mafanikio ni kiwango cha maarifa alichonacho mtu. Wewe ukipewa hiyo hela leo unabadilisha mlo wa msosi. Una elimu ya kufanya hiyo hela ijizalishe nyingine iwe kama hiyo ije. Walio na hela, fuatilia watu waliofanikiwa. Waliofanikiwa matumizi yao ya pesa sio kama ya wewe ambaye hujafanikiwa.
Una matumizi mabaya sana ukipata pesa, lakini fuatilia matumizi ya pesa ya mtu aliyefanikiwa kwenye maisha yake. Ana utaratibu wa kuitoa pesa yake. Ndio maana kitu kimoja, ukitaka tajiri ya kukimbie, muombe hela. Ukitaka tajiri ya kukimbie, muombe hela, kwa sababu pesa yake ina utaratibu wa namna ya kutoka. Kwa pia kufanikiwa the same same ni maarifa alionayo mtu, sio maombi mengi. Maombi mengi very necessary, ni muhimu sana, lakini maombi yaliyo na maarifa ndani yake. Mwambie jirani yako, maisha ni maarifa.
Maisha ni maarifa.
Maisha ni maarifa. Ndio maana wengi wenye elimu wana maisha mazuri. Bwana asifiwe sana. Sizungumzie elimu ya kusoma darasani. Nazungumzia elimu ya mtu kuna mtu ana maarifa ya how to make money. Kuna mtu ana maarifa namna gani nitatunza familia yangu kwenye kipato changu kidogo. Kuna watu familia wanazikimbia. Kwa sababu gani? Hana maarifa ya namna ya kutunza familia yake. Anakimbia. Kuna mtu hawezi kuishi na mke wake au mume wake, ni kwa sababu gani? Hana maarifa ya namna ya kuishi naye. Kwa maisha kiujumla ni nini? Maarifa. Pigia Yesu makofi mengi mengi mengi. Haleluya. Sema amen. Sema amen. Pigia Yesu makofi. Sema baba yangu, baba yangu, nipe roho ya maarifa, roho ya maarifa ndani yangu, nipate kumkamata elimu aliye maisha yangu, nisimwache ende zake, maana yeye ni maisha yangu, yeye ni uzima wangu. Kwa jina la Yesu. Baba yangu, baba yangu, kila roho inayopuuza maarifa iondoke kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Amen. Kuishi ni maarifa. Hauwezi kukimbia mbali na nini maisha yako na maarifa. Kuwa na akili, how to attract, kuwa na akili, how to live, how to control, how to live this one, how to, namna gani ya kufanya biashara. Wewe umefanya biashara kwanza. Watumishi mnaonisikiliza wakati huu, watumishi hao watu ambao wanawafuata wanasema biashara ya kwanza imekufa, ya pili imekufa, ya tatu imekufa, mimi na mkosi nimerogwa mimi. Waongo, hawana akili, hawana maarifa ya hao ya namna ya kufanya biashara zao. Yaani ukiona wewe unaombewa kila siku alafu hali yako inakuwa vile vile, kuna kitu umemiss kwenye maisha. Bwana asifiwe sana. Naweza kukuchallenge tu kidogo. Kati ya vitu ambavyo umekuwa ukijifunza kama maarifa, ni vitu gani ambavyo umevifanya, umevipractice baada ya kujifunza? Kwa nini unataka ubadilishe maisha yako? Kwa nini unataka ubadilishe maisha yako wakati maarifa unayojifunza ni tofauti? Unajua kuna kitu cha ajabu sana. Mtu anaweza akajifunza, akaelewa, akasema haya ni maarifa ya ajabu sana, lakini anaenda kupractice tofauti. Nilikuwa naongea na watu juzi, nikamwambia unakuta mtu anajifunza namna nzuri ya kuomba, anamfundisha namna nzuri ya kuomba hivi, lakini akianza maombi anaomba staili anayojua yeye. Unafanikiwa lini? Bwana asifiwe sana. Amen. Utaona mtu anajifunza kabisa namna ya kufanya biashara, lakini akaanza kufanya biashara anaacha ile kitu, anafanya anavyojua yeye. Kuna kitu Waswahili wanasema mali bila daftari Mtu anaanza biashara anaanza kuandika wiki moja, wiki la pili, mbona nishaelewa. Kuna mtu fulani anatunza hela, anasema kuweka pesa akiba ni maarifa, nakuja anaanza kuweka kwenye kibubu. Haipiti wiki anaenda kukivunja. Yamemshinda, anajikopesha, nitarudisha, nitalipia. Sema kwa jina la Yesu, haitakuwa kwangu. Baada ya usiku wa leo, baada ya usiku wa leo, kwa jina la Yesu, haya maarifa na hiyo roho ya maarifa naipokea leo itabadilisha maisha yangu, nyumbani kwangu, kazini kwangu, kwenye biashara yangu, kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Pigie Yesu makofi. Wangapi wanapokea? Wangapi wanapokea kitu hapo? Hifadhi, kuna kitu cha kuongezea hapo? Kuna kitu cha kuchangia? Jerabascos.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kweli mimi naendelea kujifunza.
Amen.
Nikikaa nikasikia raha nilikuwa nasikiliza. Nikianza kuongea niteleza. Ila kwa kuongezea, maisha kama alivyosema ni maarifa, ni uzima. Ila maisha pia yanategemea na wewe, maisha pia ni mtizamo. Kwa namna gani? Jua kuna mtu, kwa mfano, kuna mtu anaweza akapika chakula akamaliza kula, vyombo vikawa vingi sana, yeye akaona vyombo vichafu viko vingi, ila sijui kwamba amekula vitu vingi.
Ipo.
Mtizamo, maisha ni mtazamo. Unavyoona vitu naweza kuletea katika maisha. Kuna wengine wanasemaga matunda ya nje, nje ya fence, mazuri matunda ya ndani. Ni mtizamo ambao hasi. Wewe kwenye maisha lazima uwe mtazamo chanya. Uwe na mtazamo chanya. Uwe na mtazamo chanya. Maana unaofikiria lazima viendane na ile nguvu ambayo iko ndani yako. Ukiendelea kufikiria vitu kwa namna ya chini, maisha yatakuletea utaratibu wa kuwa wa chini vile vile.
Ndio.
Maisha ni kama mwangwi. Unajua mwangwi?
Yeah.
Ukisema mimi ni dhaifu, ule mwangwi unakurudia, utakuwa ni dhaifu hata upambane vipi. Ukisema mimi naweza, ule mwangwi utakurudia, utaweza. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa maisha ni namna unavyoyaona, mtazamo wako.
Hiyo yakini watu hawajaelewa. Hivi unaelewa mwangu? Mwangu ukisema halo inajirudia, halo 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 halo. Maana yake ukisema mimi ni dhaifu itajirudia. Mimi ni dhaifu. Ni kama kuna mtu anakuambia tena mwingine. Unajua sauti zikishakuwa mbili zina nguvu. Naelewa kitu. Go deeper. Go deeper.
Kwa maisha ni mwangu, ni kama mwangu. Kwa ni lazima tujinenee vizuri ili tupate vizuri. Sababu anasema vile vinavyotoka ni vile ambavyo viko ndani ya moyo. Wanasema kwa mfano, ukiwa na kikombe, mbeba una kikombe kina maziwa au kahawa, mtu akikutikisa, kinachomwagika pale ni kile ambacho kiko ndani. Kwa hiyo lazima ujue ambacho kiko ndani ni kitu gani kinataka kimwagike. Lazima ujue kitu gani kiko ndani yako, unatoaje mbele za watu. Unavyojiweka ndivyo watu wanavyokuona. Iko hivyo. Ukijiona ufai, watu watakuona hivyo hivyo.
Na sisi tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kwa hiyo ukishajua wewe hufai, kwanza unamwaibisha Mungu cha kwanza. Cha pili unazalisha wewe mwenyewe. Alafu wale ambao hawataki mema watakuwa kwenye kundi la kweli kwamba hufai. Na Mungu akishaona yeye hafai, hawezi kukubali. Kwa hiyo atakuadhibu kwa namna ambayo hadi baadaye ujirekebishe, ujue kweli nimekosea, itachukua muda. Ni kweli maisha ni mkato, sio nukta. Matatizo ni mkato. Kila mtu anaweza kufika kwenye sehemu ambayo imefika, ila sio mwisho. Kuna sehemu ya nukta. Sehemu ya nukta ndio Mungu anayejua kila mtu hatima yake. Kwa hiyo kwenye kupita kwenye vipindi vya kawaida sio dhambi wala sio vibaya. Tunaweza tukapita, ila ni sehemu ya mapumziko, sio ndo sehemu zetu kuumia. Kwa hiyo unapita kwenye majaribu usione kama ndio umemaliza, hapana. Ni mkato, ila mwisho wako Mungu anaujua. Kwa hiyo tuendelee kuomba, tuendelee kusali. Sababu wakati Yesu anaenda kwa majaribuni, alipoenda kusali kurudi alikuta wanafunzi wake wamelala. Akawaambia, mbona mmelala? Amkeni msali msije mkaingia majaribuni. Kwa hiyo majaribu yapo, ila njia ya kuepuka majaribu ni kusali. Kwa maana nyingine,
Kwamba Mungu anajua hata kama unapita kwenye mkato, Mungu anafanya nini? Anajua. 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 Anajua, yeah. Atainyosha njia yako, atainyosha njia yako. Ina mabonde, ina vikwazo, atainyosha. Tumpigie Yesu makofi mengine mazuri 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 mazuri. Naomba hizo maiki ziweke betri. Wangapi wanapokea kitu? Nani ana swali mpaka hapo? Kabla hatujaendelea, nani ana cha kuongezea? Apostle yupo? Upo? Hebu sema nini unaelewa na nini unaweza kuongezea hapo?
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeelewa zaidi kuhusu maarifa. Na vile vile nilikuwa na swali ila ni private.
Ni private.
Nina sababu kwa nini niseme hivyo. Kwa hiyo nimeelewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Karibu karibu hifadhi.
Bwana Yesu asifiwe. Hii pia nilikuwa na mfano kwenye magari. Wengi tunajua magari, si ndio? Kwenye gari kila kifaa kina namna yake ya kufanya kazi. Kuna button ukibonyeza vioo zile side mirrors zinajifunga. Baada ukibonyeza vioo vinafunguka. Baada ukibonyeza mlango unafunguka. Baada ukibonyeza bonnet inafunguka. Hiyo kuna button moja tu ambayo hiyo inaruhusu button zote kufanya kazi. Kama ni funguo au kama ni push start, ipo moja tu ambayo inaruhusu zote zifanye kazi. Usipoifanya hiyo, hivi vingine vyote vifanye kazi. Na hiyo button ni Mungu. Kwa hiyo hata kama ni fursa, maana anasema lazima kuna muda tubadilishe matatizo kuwa fursa. Kuna mfano nilikuwa naongea na prophet asubuhi, wakiwa na wanafunzi wako shuleni, wakawa wanagombana, wakavunjiana penseli. Penseli tunazijua.
Penseli ikikatika katikati, kwa mtu ambaye anaona tatizo anajua penseli yake imekatika. Ila kwa mtu anaona fursa, ile penseli atachonga huku na huku, zitakuwa ni penseli mbili. Ataona fursa ni mbili, sio moja.
Wow.
Tuendelee.
Yuko deep. Yuko deep. Kitu ambacho kwa kinafuata nilikuwa nataka nimhusishe Mungu na maisha. Sasa yeye naona ananiwahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu kimoja nataka uelewe. Tumeona the source of uhai ni nani? Mungu. According to the book of Genesis chapter 2 verse 7 imeandikwa Mungu akampulizia puani mtu pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi. Maana yake kama asingekuwa Mungu huyu mtu asingekuwa hai.
Yes.
Kwa maana yake uhai wa vyote unasababishwa na Mungu kuwepo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nimesema kuhusiana na mbegu. Mbegu ni nini? Mbegu ni nini?
Maarifa.
Halo, tuko na watu hapa. Mbegu ni nini? Sasa maarifa hayo hayatoshi bila nani?
Bila Mungu.
Manake mbegu haiwezi kuota bila nani?
Bila Mungu.
Kwa sababu Mungu anafanyaje?
Ndipo uzima.
Anainyeshea mvua. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hata katika maarifa kwenye ulimwengu wa roho you can never, huwezi kupokea thawabu au ukabalance ukasustain kwenye uhai fulani kama hayupo Mungu. Sema amen. Haleluya. Hauwezi kusustain kwenye uhai fulani kama hayupo nani? Mungu. Uhai wa biashara. Kuna watu wanapokea anointing kutoka kanisani, alafu kuna vitu vinaenda kuwa hai. Baada ya hapo nini kinatokea? Anasahau mahali ambapo alipokea uhai, anakimbia. Nini kinatokea? Kile kitu kinaenda kinakufa, kwa sababu chanzo cha uhai ni roho. Parina kezo vie teda bakta hazo talifranos, roho ndio uhai. Na tunaikuta roho wapi? Katika roho. Na katika roho tunaingiaje? Through ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu leo wanaingia katika roho na wanaboost vitu vyao vyote ambavyo havikuwa hai vinakuwa hai kwa jina la Yesu. Jambo lolote ambalo halikuwa na maisha linapata maisha baada ya usiku huu leo kwa jina la Yesu. Nasema jambo lolote ambalo halikuwa na maisha linakuwa na maisha. Yamkini hata wewe mwenyewe haukuwa na maisha, Mungu anakupa maisha leo. Sema amen. Hivi mtu akikwambia sina maisha, anamaanisha nini? Jackie, mtu akisema sina maisha anamaanisha nini? Sina hela. Bwana asifiwe sana. Yamkini hata wewe unaniangalia wakati huna maisha. Sema amen. Unanisikia wakati huna maisha, Mungu anakupa maisha baada ya usiku wa leo. Nasema Mungu anakupa maisha baada ya usiku wa leo. Haleluya. Haleluya. Nilikuwa na Elito leo nikamwambia sina maisha, ila nimwambia kwa lugha hiyo nyingine aliyosema. Alafu ibada inatakiwa iende sawa. Haikupita sawa, nikapata maisha. Saa haikupita, nikapata nini? Na wewe pokea maisha kwa jina la Yesu. Sema napokea. Pokea maisha kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, ukipata maisha inaweza kusababisha furaha? Haya, ukipata pesa inaweza kusababisha furaha, amani na kila kitu. Hivi pesa inaweza kusababisha kila kitu? Ha? Hebu tuliongelee hili kitu yani kindani. Ukiwa na pesa unaweza kupata amani. Wewe kuwa fact tu. Eh? Ndio, ile ndio. Nani anakubaliana naye kwamba ukiwa na pesa unaweza kuwa na amani? Ila ukiwa na pesa unakuwa na amani.
Ida, wewe ukiwa na pesa unakuwa na amani? Haya, cameraman, ukiwa na pesa. Niwaambieni kitu. Mimi naweza nikaa nakubaliana na pesa inaweza kusababisha amani. Kwani amani inasababishwa na nini? Amani inasababishwa na nini? Biblia imeandikwa wana amani nyingi waipendao. Hebu tusome Ayubu 22:21. Tuone inaandikwaje hapo. Imeandikwaje? The book of Job 12 22:21.
Imeandikwa, mjue sana Mungu ili uwe na amani.
Aha. Kumbe ni kufanyaje? Ni kumjua Mungu ili uwe na nini? Sio pesa. Tunakubaliana kweli? Ukishamjua Mungu una nini? Unapata? Malizie hiyo pesa haijaisha. Usipike, usiende haraka. Imeandikwaje mbele hapo?
Ndivyo mema yatakavyokujilia.
Tumemaliza. Tumemaliza mjadala. Mema hayo ndo nini? Sasampa. Nini? Sasampa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna asilimia fulani kubwa imebebwa na pesa. Asilimia kubwa imebeba na nini? Na pesa kwenye amani. Amani, pesa inaleta amani pia, au inaweza kusababisha amani. Au tunapingana? Mtafute mtu aliye na huzuni, nenda umpe hela. Anaweza akaisahau huzuni yake kwa muda. Sema amen. Kuna bisa, karibu.
Sio maswali.
Yes.
Sasa hiyo andiko pesa ndio jawabu la mambo yote.
Hebu tutafute hilo andiko, pesa ndilo jawabu la mambo yote. Niseme hivi, pesa isababishi amani, lakini pesa inaweza ikatunza amani. Amani inasababishwa na kumjua Mungu. Mema yatakavyokujilia, yakishakujilia unakuwa na amani. Unajua huna amani kwa sababu gani? Huna mema. Maana yake mema hayawezi kukujilia kama huna nini? Kwa hiyo kama hauna amani, maana yake huna nini? Hapo bado kuna watu kwenye akili tumewaacha kidogo. Biblia imeandikwa hivi, mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndivyo mema yatakavyokujilia. Maana yake amani ni mlango wa nini? Wa mema. Kwa hiyo yeyote asiye na mema hana nini? Amani. Kwa hiyo akiwa ana mema, maana yake ana nini? Ana amani. Umeelewa? Haya, tutoe sasa mema tuweke pesa. Kwa hiyo pesa si njema? Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo pesa. Maana yake ukiwa na pesa, maana yake una amani. Kama una amani, una pesa pia. Karabia. Kwa nini kiwango gani mtu akiwa na pesa tunajua ana pesa? Bwana asifiwe sana. Kuna kitu ambacho unaweza ukawa na pesa lakini huna amani pia. Maanake wewe hauna pesa.
Lakini unakuta mtu ana fedha kweli.
Hivi ushakuwa na hela, Mama Ian huyu akawa amekosa hela kabisa, Anajua mama hii ni waga anatunza hela, anaficha na mpaka zile hela za mboga mboga. Sasa mimi nimebanwa leo, akaja kwako akasema naomba nisaidie kiasi fulani. Wewe kile kiasi unacho, ukimwambia sina hela, maana yake umesema uongo. Okay, ngoja nitumie mfano huu. Maana yake ninachomaanisha, mtu akikuazima akaja kwako akakuazima nini? Pesa. Yaani akawa na azima kwako, ukamwambia sina na ukawa nayo. Ukiwa umesema sina na ukawa nayo, umesema uongo. Okay, ngoja niseme, nitumie mfano ili mnielewe. Mimi natakiwa kusafiri, nauli kutoka hapa hadi Dar es Salaam, nauli ya ndege shilingi ngapi? 300,000, tuseme 400,000. Sema amen. Alafu mtu akaja kuomba na ndo na hiyo hiyo nauli, si ndio? Tuko wote. Akaja kuomba shilingi ngapi? 100,000. Ukimwambia sina hiyo hela, umedanganya. Je, huna hela kweli? Haya, bado hamjanielewa, nitoe mfano mwingine. Kuna kipindi unamwambia mtu sina hela, lakini unayo, lakini unajua hii hela nitakapompa mimi kuna vitu sitaweza kufanya. Umeelewa? Sifa anacheka. Kuna nitakapompa hivi vitu sitaweza kufanya vitu vingine. Kwa hiyo sina. Yaani hapo unaponiona, yani hivyo hivi hivi niko mwenyewe. Kiona mtu anamwambia niko mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nini ninachokimaanisha? Kuna mtu anaweza kuwa na pesa na hana amani, maana yake hana pesa. Lakini akiwa na pesa, hebu mwambie jirani yako pesa. Kuna pesa afu kuna pesa. Kuna hela afu kuna pesa. Bwana asifiwe sana. Kuna pesa ambayo inaweza kukufanyia unachotaka, lakini kuna pesa ambayo haiwezi kukufanyia unachotaka. Hapo ndipo kipimo cha amani kipo. Tusidanganyane, pesa inaleta amani kabisa. Hata usipopiga makofi napiga mimi. Sema amen. Haleluya. Kuna hali fulani ambayo mtu akipitia akiwa hana pesa, hata akiwa na amani ni anaforce, uso wake hauleti amani. Au mtu ambaye alishazoea kushika fedha akakosa pesa, nini ambacho kinatokea? Anakosa amani ghafla, anakuwa hajiamini. Ni nani wewe? Anakuwa hajiamini, kuongea anashindwa. Kuna mtu atoki nje, anakaa ndani, anashindwa kuongea na watu. Sema kwa jina la Yesu. Haleluya. Sema kwa jina la Yesu. Hii hali haitanikuta mimi. Haitanikuta mimi. Na ikataa kwa jina la Yesu. Itakuwa na pesa kwa jina la Yesu. Kwa sababu fedha na dhahabu ni mali ya Baba yangu. Stress za nini? Haleluya. Mungu ndiyo founder au ndo mwanzilishi wa uhai wa maisha. Ukitaka kuishi, yani kuwa na uhai katika eneo lolote, muhusishe Mungu. Haleluya. Muhusishe Mungu kwenye kila jambo. You understand? Kwenye kila jambo anatakiwa uhusishe Mungu. Ukiona kuna eneo lina uhai, eneo halina uhai, maana yake mahusiano na Mungu katika hilo eneo ni machache. Ninaposema mahusiano na Mungu ni nini? Ni mbegu haijapandwa ya kimungu. Mbegu ni nini?
Ni maarifa. Sema amen. Ukiona kuna sehemu ambapo Mungu hayupo au hamna baraka za Mungu, maana yake pana uchache hapo wa mahusiano ya Mungu na hilo eneo. Mahusiano ya Mungu sio maombi katika hilo eneo. Yamkini umekuwa mwombaji mzuri, ukifika kabla ya kufungua biashara yako unamwaga mafuta ya mwamposa, unamwaga maji ya upako, lakini wapi? Nini kinachotokea? Kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu haviwezi kukaa vinavyotoka katika roho kama hakuna mbegu ambayo ni maarifa. Elewa utendaji kazi wa ulimwengu wa roho katika hilo eneo ili uone baraka za utendaji kazi wa hilo jambo. Sema amen. Sijui kama kuna watu wananielewa. Mungu akihusishwa katika eneo fulani kwa utoshelevu, ninapozungumzia utoshelevu namaanisha rohoni na mwilini, yani maarifa na utendaji kazi wa maarifa. Jumapili nilikuwa naongea na watu nikamwambia, there is a no, Jumatano nilikuwa naongea na watu nikamwambia kuna knowledge and there is a functionality of that knowledge. Hello.
Amen.
There is a reading Bible, but there is how to receive from Bible. Okay, hujanielewa. Kuna kupokea maarifa kwa kuyaelewa na kupokea thawabu ya maarifa. Yaani, nani ana diary? Mama pale ana diary. Anaandika maarifa. Anaweza kuandika kodi za how to prosper in 6 months. Anaweza akaandika ndani ya miezi 6 kupitia maarifa anaenda kufanikiwa, lakini afanikiwe. Kwa nini? Kuna kupokea maarifa na kuna kufunction kwenye hayo maarifa. Ni vitu viwili tofauti.
Amen.
Kuna kupokea elimu na kutembea kwenye hiyo elimu.
Amen.
The Bible says imani isiyokuwa na matendo imefanya nini? Imekufa. Unaweza kuyaamini unayoyapokea sasa hivi. Yaani, prophet aliongea ukweli kabisa. Yaani ndivyo ilivyo kwenye maisha. Sasa ndivyo ilivyo tu peke yake. Pokea kutoka kwenye maarifa alafu nenda ukafanyie kazi.
Amen.
Ndio maana watu wengi, mfano mitaala ya tunasema syllabus, ndio hivyo, za elimu yetu, za elimu za Kiafrika hazitupi kuyaishi yale maarifa tunayoyapokea.
Amen.
Kwa kuna utofauti kati ya maarifa ambayo mtu anayapokea afu na utendaji kazi wa yale maarifa.
Amen.
Muhimu sana sio kuelewa, muhimu sana kupokea unachokielewa au kukiishi unachokielewa. Sema kwa jina la Yesu, chochote nitakachokipokea kilicho maarifa nitakiishi, nitakiishi kwa jina la Yesu. So there is a God, kuna Mungu na uhusiano wa maisha. Mfano, kuna eneo linaitwa biashara. Sema amen. Hili ni eneo ambalo linawafanikisha watu wengi sana, lakini ile eneo limekuwa na shida sana ya hasara, kutokufanikiwa, biashara kufa, biashara kuzama, pooza, maana yake wateja hamna, biashara kutokukua. Lakini biashara inashushiwa maombi kila siku. Kuna mahusiano kati ya ile biashara na Mungu. Mahusiano yao ni yapi? Ukiona mahali popote hapana uhai, palipokuwa na uhai kabla. Manake mwanzo ase nilikuwa napata faida, lakini sasa sipati faida. Mwanzo nilikuwa na maisha fulani mazuri, lakini sio sasa hivi. Ni nini? Manake kulikuwa kuna uhai nyuma. Sema Yesu, ninachokipokea sasa hivi nikakiishi. Mwanzo kulikuwa kuna nini? Kuna uhai, lakini sasa hivi hapana nini? Uhai. Maana yake mahusiano na mwenye uhai.
Hayapo au yapo kidogo. Kuna kitu kimoja, kuna mtu anaweza akakuletea, sisi watumishi tunakutana na watu wengi, mtu anaweza akakuletea mpango mkakati wa kufanikiwa, au akawa na biashara kubwa tu akasema, Prophet, maono yangu ni haya, naomba unibarikie biashara. Alafu akatoa sadaka ambayo hata theluthi ya kitu anachokitaka ni tofauti ya nini na kile anatoa hata theluthi ya kile anachokitoka haifiki. Maana yake hamna uwiano wa kitu anachokitaka na imani yake kwa Mungu. Hiyo ndo maana, yaani hapo hatuna haja ya kupamba pamba. Mtu anapopaamini anafanya kwa ukubwa, sio kwa ukubwa katika kutoa, kwa ukubwa katika maarifa, kwa ukubwa katika muda, kwa ukubwa katika imani. Sema amen. Kuna imani, kuna maarifa, kuna muda. Sema amen. Haleluya. Sema amen. Manake uhusiano wa Mungu na lile eneo ni mdogo, hauwezi kusababisha uhai hapo. Haya, mahusiano yangu yanakufa kufa, mimi nahisi nimerogwa. Hivi mahusiano yako yana uhusiano gani na Mungu? Utakuta 100% au 95% yana mahusiano na shetani. Mahusiano yako. Kwa sababu wewe mahusiano yako yanavijua viwanja vyote. Viwanja. Mahusiano yako ishajaribu alcohol zote. Yaani kwenye mahusiano yako mkishajihusisha, tujaribu hii itakuwaje? Hii inaleta vibe kiasi gani? Sema amen. Mahusiano yako yamejaribu kutoka mtoko wa kwenda kufurahi wakati kulikuwa kuna ibada. Afu mahusiano yako unataka yafikie ndoa wakati huo huo. It's a lie. It is impossible. Mahusiano ambayo unatamani yawe ya hai mpaka yafikie ndoa, lakini mwenye uhai ana 1%. Yamkini Jumapili tena uende kwa kuchelewa kwa sababu ulichoka jana, ilikuwa weekend. Sema amen. Ulichoka sana, ulitoka mtoko na mahusiano mhalifu mwenzio. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulitoka. Kwa hiyo tunaona kwamba haya mahusiano hayana uhusiano na Mungu, manake hayawezi kupata uhai. Sema amen. Uhai wa Mungu. Alafu unataka eti mimi nimerogwa mtumishi, niombee. Mimi kabisa naona sina bahati. Kwa sababu yani huyu namfanyia kila kitu. Kuna mdada mmoja kuja analia machozi, nikasema ningekuwa na fimbo. Nikamuuliza, hivi vitu ambavyo unamfanyia hivyo unasema kila siku Mungu anavikubali? Vinampendeza Mungu? Yaani mtumishi, nimetoa muda wangu mpaka nimeacha kufanya mambo yangu kwa sababu ya upendo, nimuonyeshe upendo, lakini kaniacha. Nini ambacho kinatokea? Wewe unataka Mungu akusaidie, lakini mahusiano yako hayana uhusiano na Mungu, yana uhusiano na shetani 100%. Yana uhusiano na alcohol, yana uhusiano na miziki, yana uhusiano na mapambo, yana uhusiano na mitoko ya dhambi. Alafu unatamani Mungu akusaidie. You are joking. Mtumishi, niko busy sana. Haya, tutoke kwenye mahusiano huko, sio kasema nawasema sana. Mtumishi, niko busy sana, nakosa muda wa ibada, wateja wananizidia. Mtumishi, wateja wanazidi. Yaani mtumishi, nakosa, yaani angalia, nafungua muda huu. Kuna wengine hawajaja kwenye house worship wameniambia tunatoka, tunachelewa sana kutoka.
Kazini. Yesu awasaidie. Kuna mtu anasema niko busy sana, yani natoka too late kazini kwenye biashara yangu, biashara ya kwake. Bora hata wao wafanyakazi ambao wana kazi za watu, biashara ya kwake, lakini anataka Mungu ambariki na atunze uhai wa kazi, atunze uhai wa biashara, wakati yeye yuko busy kwenye nini? Muda wa ibada wa kumkumbuka Mungu hayupo. Nazungumzia nini? Uhusiano wa maisha ya kile ambacho nataka kiwe kina maisha na Mungu, ambaye yeye ndo mwanzo, ndo chanzo cha maisha. Sema amen. Wewe uko busy sana na shughuli zako, afu unatamani hizo shughuli zako Mungu awepo mzima mzima. Yaani natamani mimi nishuhudie kama wenzangu. Huwezi kushuhudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu gani? Uhusiano wako na nani? Na Mungu katika maisha ya uhai wa hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna mtu okay, wanasema nazungumzia vitu vya kimwili sana. Kuna mtu apostle upo? Bwana asifiwe. Kuna mtu anataka upako, si ndio? Anataka maanointi. Sema prophet, unavyotabiri hivyo mimi nachanganyikiwa kabisa, natamani na mimi nione kama unavyoona wewe. Natamani na mimi nianze nikigusa mtu hivi. Kuna mwanangu mmoja hivi alikuwa anaona naenda nampuliza tu, alafu anadondoka chini. Yakijaribu zinashindikana. Mpaka akaja ananiambia mimi niko tayari kutunza siri. Nifundishe unafanyaje? Maana ukimgusa mtu amepona haraka hapo hapo. Ukimgusa mtu amedondoka, ukifanya hivi nini unatumia? Niwaambia nilichokuwa natumia, nilikaa kwenye maombi muda wa siku 190 non-stop. Nilipanda milima, hii milima yote ambayo imezunguka Chamwino hapo unayoiona, hamna mlima ambao sijaupanda, unaona? Aha. Nilikuwa naacha mambo mengine na kesha kanisani naomba.